Kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa rais wa Sudan Omar Al-Bashir inaendelea Khartoum, Sudan, miezi 4 baada ya kupinduliwa na jeshi. Bashir aliyetawala Sudan kwa muda wa miaka 30 alifunguliwa mashtaka ya kuwa na sarafu za nje kinyume cha sheria pamoja na kupokea zawadi kwa njia haramu. Maafisa wa usalama walimuongoza Bashir hadi mahakamani Jumatatu, ambapo wapelelezi walitoa ushahidi kwamba Bashir aliwaambia kwamba alipokea mamilioni ya dola kutoka Saudi Arabia. Wakili wa Bashir wameambia Sauti ya Amerika kwamba rais huyo wa zamani ana imani ya kushinda kesi dhidi yake.
هذا شغل سياسي ضخم جدا، انه الرئيس ده سرق وانه حول أموال برا السودان وانه هذا ما تقوله الاعلام، ولكن ما يقال داخل المحكمة شيء آخر، لأنه يتعلق بالبينات لم تقدم حتى الآن شيء آخر، لأنه يتعلق بالبينات لم تقدم حتى الآن اي بينات.
Hii ni kesi ya kisiasa kwa sababu watu wanasema kwamba rais huyu aliiba pesa za serikali na kuzihamisha nje ya Sudan. Haya ndiyo yanayoripotiwa na vyombo vya habari, lakini tumesema kitu tofauti mbele ya mahakama na hadi sasa hakuna lililotajwa kati ya mambo tuliyoyasema.
Wakazi wengi wa Khartoum hawakufurahishwa na mashtaka yaliyofunguliwa dhidi ya Bashir, wengi wao wakisema Bashir angefunguliwa mashtaka ya mauaji ya halaiki ya watu kabla ya kufunguliwa mashtaka mengine. Mahakama ya Kimataifa dhidi ya Uhalifu wa Kibinadamu ICC ilimfungulia Bashir mashtaka ya uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kwa mauaji ya halaiki ya watu katika vita vya muda mrefu eneo la Darfur nchini Sudan. Mwezi Mei, Bashir alifunguliwa mashtaka ya uchochezi na kuhusika katika mauaji ya waandamanaji waliopinga utawala wake. Miezi 4 ya maandamano mabaya yalilazimu jeshi la Sudan kumwondoa Bashir madarakani Aprili 11. Wakati huo huo, viongozi wa jeshi la Sudan na viongozi wa waandamanaji wameteua baadhi ya viongozi kwenye baraza huru litakaloongeza ameongoza nchi hiyo katika serikali ya mpito.